Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika somo la kwanza tunakutana na ujenzi wa hekalu la Bwana baada ya wana wa Israeli kurudi utumwani Babuloni. Hekalu hili linakamilika na wana wa Israeli wanapata kusali na kuadhimisha sikukuu mbalimbali ndani ya hekalu hili. Ndugu zangu, ama kweli hii ilikuwa ni jambo la ajabu sana kwa wana wa Israeli. Hawakutegemea kwamba wangekuwa na wakati huu kama huu wa wao kuabudu kwa uhuru, kumtukuza tena Bwana kwa uhuru, kwa furaha, wakaacha zile dhiki zao, wapo huru sasa. Wana wa Israeli walibaki tu wakishangaa maajabu na ukuu wa Bwana na kumtukuza kwa matendo yake makuu aliyewawezesha kurudi tena na hata kujenga hekalu lao la Yerusalemu. Hekalu kwa Mwisraeli ni kitu muhimu sana, ndio sehemu ya kukutana na Bwana wao. Kwa hiyo lilipobomolewa na mfalme Nebukadreza, kwa kweli ilikuwa ni simanzi, palibaki mahame na magofu. Kwa hiyo kile kitendo kiliwaumiza sana. Walikumbuka sana hekalu la Yerusalemu, walikumbuka sana mlima Sayuni. Ndio maana waliweka hata viapo wakiwa kule Babuloni kwamba nikikusahau Israeli, Yerusalemu, mkono wangu wa kuume na ukauke. Kwa hiyo walikuwa hawako tayari kusahau Yerusalemu. Kwenye Zaburi ya 137 tunakumbuka ule wimbo tunaoimba, kando ya mito ya Babeli ndiko tuliko keti. Kwa kweli waliweka viapo kusahau Sayuni, hapana. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani jinsi mioyo yao ilivyoumia baada ya hekalu lao kubomolewa. Lakini leo basi tunasikia limeshajengwa tena upya, watu wanaanza kuabudu kwa furaha. Kwa hiyo ilikuwa ni shangwe kweli katika mioyo yao, hawakutegemea. Ndugu zangu, sisi Wakristo ndio Israeli mpya sasa. Na leo katika injili yetu Yesu anatuambia kwamba yeyote anayeshika maneno yake ni kaka na dada zake. Hiki ni cheo kikubwa sana kwetu sisi ndugu zangu. Kama kaka na dada wa Yesu, tusimwangushe Yesu. Tuishi vizuri kwa upendo, tukionyesha kweli sisi ni ndugu zake Yesu. Sisi ni ndugu kwa sababu tunayashika mapenzi ya Mungu. Tusikubali kutengana sisi kwa sisi au kujijengea tabaka au mahusiano ya kitabaka au kujali tabaka hili au kushindwa kuishi na hawa, kuwatenga, kutokumfariji mwenzako ukimwona amekumbwa na shida au changamoto mbalimbali. Usikubali kaka au dada wa Yesu ateseke au akate tamaa wakati wewe unazo rasilimali za kumsaidia. Ona huruma ukijua kabisa huyu ni ndugu yangu, ni kaka yangu, ni dada yangu. Sisi ni ndugu, tunaunganishwa, tuko kwenye ukoo wa Yesu, wa Kristo. Sisi ukoo wetu ni Ukristo. Sisi kwa hiyo ni ndugu, ni familia moja. Ona huruma kama kuna ndugu yako unamuona anavaa nguo ile ile tu kila siku, anafua nguo ile ile, anaisubiria ikauke. Wewe unazo nguo nyingi, una uwezo, mnunulie. Unajiwekea hazina mbinguni. Ndugu zangu, tufarijiane, tutembeleane, tujaliane hali, tuombeane mema. Sisi ni kaka na dada wa Yesu. Nakwambia tukishirikiana kwa umoja na wenzetu, hakuna kitu chochote tunachokipoteza. Lakini tukijitenga, tutashangaa hata sisi tutapata matatizo, tutakosa mtu wa kutusaidia. Hivyo tusiogope kushirikiana na wengine. Kuna watu ambao wanajisikia raha baada ya kujitenga na wenzao. Si kitu kizuri. Ushirikiano ni kitu chema sana mno. Na hata Yesu alishasema, walipo wawili watatu wakikusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Penda pia kusali na wenzako. Wale ambao hawapendi kwenda jumuiya, wanatumia kila njia kukwepa kwenda jumuiya. Nenda kasali na wenzako, kaa na wenzako, hata kama wanakukera. Tolea sadaka, jifunze uvumilivu. Haya yote yatakupa baraka. Kaa na wenzako. Sisi ni ndugu, dada na kaka wa Yesu. Nakutakia siku njema. Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina atuombee, na hasa leo tunapo kumkumbuka mtakatifu huyu ambaye kwa kweli alitenda miujiza mingi. Mungu alifanya makuu kupitia yeye. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.